Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya wiki ya Pasaka. Leo ni siku ya Alhamisi, siku ya mwisho kuelekea siku ya kusulubiwa kwa Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Mbele yako nipo hapa mtumishi wa Mungu Eden Nyaro. Leo nataka nikufundishe nini maana ya Pasaka. Nini maana ya Pasaka? Pasaka ni neno la Kiebrania likimaanisha kupita juu, kupita juu. Maana yake kulikuwa kuna malaika aliyekuwa akiua, akiingia na kuua uzao au familia yote ambayo ndani juu ya nyumba hakuna alama ya damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo mahali ambako palikuwa hakuna alama ya damu ya mwana-kondoo juu ya mlango wa nyumba, yule malaika alikuwa akiingia akiua. Na kwa nini alikuwa akiingia akiua? Kwa sababu Mungu alisema na Musa juu ya kuwatoa wana wa Israeli Misri. Alitoa mapigo 10. Pigo la mwisho lilikuwa ni kifo cha uzaliwa wa kwanza wote. Kwa hiyo nyumba yoyote ambayo haikuwa na damu ya mwana kondoo, malaika alikuwa akipita, alikuwa akiua uzaliwa wa kwanza katika ile nyumba, kuanzia mifugo mpaka mzaliwa wa mwanadamu. Sasa Pasaka kama Pasaka ilikuwa ni njia ya mwisho ya wana wa Israeli kuwatoa, Mungu kuwatoa wana wa Israeli Misri. Lakini Pasaka hiyo hiyo imekuwa ni siku ambayo Mungu alimwamuru Musa iwe siku maalum kwa ajili ya kukumbusha uzao wana wa Israeli, uzao wa taifa la Israeli, ya kwamba ipo siku ambayo Mungu aliwatoa wana wa Israeli Misri. Sasa kuna sheria ya Pasaka, alafu kuna utaratibu wa jinsi ya kuikumbuka hiyo Pasaka. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12, neno la Mungu linaeleza wazi kwamba Mungu akamwambia Musa, utamchukua mwana-kondoo wa mwaka mmoja asiye na doa lolote, wala usivunje mfupa wake. Ukisoma ile mstari wa 46, na huyo mwana-kondoo mtamla nyinyi watu mlioko ndani ya hiyo nyumba. Kama anaweza kuliwa na watu wengine, mnaweza mkawalika, lakini sharti la hawa watu lazima wawe wametahiriwa kama sehemu ya agano. Kwa hiyo ni kondoo unamchukua, unamweka siku mwezi wa Abibu. Mwezi wa Abibu ulikuwa ni mwezi wa kwanza wa Wanaisraeli. Walikuwa Wanaisraeli.